Okay. Huyu ni Esther Samulia hapa na hii ni ya Wanaivasha TV na tutaongea na Ndung'u wa Naivasha, tuongee na Dr. Ann watuelezee wanatoka wapi, huko wametoka walikuwa wameenda kufanya nini. Hebu tusikie habari kutoka kwa Ndung'u wa Naivasha. Ndung'u wa Naivasha, hi.
Yes. Hi.
Aha, unaweza tuambia umetoka wapi Ndung'u?
Okay, tumetoka hii ni Narok County, Karumaindo, tulikuwa Karumaindo, mahali inaitwa Karumaindo, huku mbele ya Kiragarie, tukiwa madaktari wa BF SUMA.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Sasa si ni mimi nilikuwa nimewa invite.
Okay.
So, okay, kwanza wajue hii ni Wanaivasha TV.
Aha.
Na tunaendelea kulainisha mambo. Sasa hii ni BF SUMA na tuko na Ann, tuko na wewe Esther Samulia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, unaweza endelea na swali.
Okay. Ndung'u wa Naivasha, hapa naona.
Yes.
Mimi naitwa Ann, madaktari kutoka BF SUMA Company.
Mhm. Mhm.
Tumekuwa huku vijijini vya kunaitwaje?
Karumaindo na ni Narok County.
Karumaindo, Narok County,
Yeah.
Mhm.
kusaidia wagonjwa wa namna mbalimbali, magonjwa ya kila aina. Yeah.
Kwa hivyo ya uko na swali ama nimuulize?
Muulize.
Okay, sawa Ann. Kwa hivyo mnaendaga ma places, mnaendaga wapi na wapi, mnaendaga na mnafanyaga aje hii kazi?
Tunaenda kila mahali, mashinani, mjini, towns, kila mahali tunasaidia watu kwa sababu madawa zetu ni za nutritional supplements. Kuna vitu nyingi ambazo ni mili inahitaji kama nutritions ili tuwe na afya mzuri, na hatuzipati vizuri kwa chakula kwa sababu ya lifestyle yenye tunaishi sio mzuri.
Yeah.
Kwa hivyo the only solution ni kusupplement ili tuweze kupata the nutrients zenye mwili inahitaji.
Yeah.
Yes.
Okay. Mtazamaji kumbuka hii ni Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV na tutakuwa tunakuletea mambo mingi sana. Hapa umesikia tuko na madaktari kutoka BF SUMA na wako na mambo mingi zaidi. Kwa hivyo tuko na Esther Samulia na ataelezea zaidi kuhusu BF SUMA. Ni madaktari wazuri, wako na madawa mazuri. Kwa hivyo ukitaka swali, hata namba unaweza patiwa hapo, namba ya simu, kwa sababu watu siku hizi ni wagonjwa. Si ni kweli yani?
Ni kweli kila mtu ni mgonjwa lakini wengi hawajui ni wagonjwa.
Yeah.
Kwa wale wanahitaji namba ya simu tuko ready kuwapatia.
Kwa hivyo namba ya simu mtapatiana. Esther Samulia najua ako na maneno mengi ya kusema. Esther Samulia, si uko hapa tayari?
Yes.
So siongee na watu waambie mnapatikana wapi. Uwaambie kama namba za simu wanaweza pata. Okay, hebu waambie zaidi kuhusu.
Okay. Sisi kama BF SUMA tunakuanga pale JKUAT Tower, Kenyatta Avenue, 5th to 6th floor. Ukikuja hapo utahudumiwa vizuri. Dawa za BF SUMA hazinaga side effect kwa sababu hazina kemikali. Umesikia hapo Dr. Ann ameelezea vizuri kuwa imetengenezwa na vyakula, kwa sababu chakula zenye tunakula siku hizi, umuhimu wa chakula ama faida ya chakula imeharibiwa juu ya zile dawa chakula zinafulishiwa. Sasa BF SUMA inauzia watu madawa zenye zimetengenezwa na kitu inaitangwa organic, yani chakula imetoa umuhimu wa chakula, ile chakula imekuzwa vizuri ama ile matunda inatoa uzuri wake, inatengeneza dawa. Sasa ndivyo ile dawa ukiitumia inasimamia umuhimu na faida ya chakula zile unastahili kukula. Yes, kama hivyo sasa.
Okay. Asante sana Esther Samulia. Sasa hapa tuko na daktari. Tunataka kujua watu wanasemaga si wagonjwa, na kuna watu wanasema kuna watu hawapati mashida ya ugonjwa lakini hawajui kuna watu wana shida ya magonjwa. Okay, Ann, ukiwa pale hospitali wagonjwa wanakuja?
Wagonjwa huwa wanatembea hospitalini, lakini cha kushangaza ni kwamba watu huwa wanaangalia symptoms zao na wanajiambia ugonjwa yenye mtu ako naye. Una conclude niko na ugonjwa fulani kwa sababu niko na hii symptoms. Lakini unapofika kwa matibabu yetu ama pale kwa hospitali zetu, unapimwa kwanza ndio tunaangalia shida yako ni nini haswa.
Kwa sababu symptoms zinaweza kuwa ziko, lakini ile yenye unajidiagnose wewe mwenyewe ni shida tofauti na ile yenye uko nayo. Yes.
So kwa hivyo okay, mnapima kwanza na kuna watu hawapendi kupimwa, unaweza waambiaje? Unajua kuna watu wanasikiaga wako na magonjwa, wanaenda tu kununua madawa chemistry, hawafikiri mambo na kupimwa. Hao watu mnawasaidiaje? Hebu waambie kitu, sababu mtu asipopimwa anaenda kwa chemistry, anasema kile anasikia, alafu akisema daktari labda hatajua ni nini hiyo. Sasa anampea dawa tu. Unajua malaria saa zingine inafanana na typhoid, anapewa ya typhoid na labda alikuwa na malaria. Hebu waambie umuhimu wa kupimwa.
Ni vizuri kupimwa ili ya kwamba ujue specifically penye uko mgonjwa, kwa sababu ukienda hospitalini na haupimwi, unaenda unaambia daktari shida yenye uko nayo, symptoms. So daktari ana treat symptoms zenye ameona kulingana na knowledge yake. Lakini wakati unapimwa na machine inaonyesha ugonjwa yako inatokea wapi. So utapimwa ugonjwa ile uko nayo, sio symptoms. For example, mtu anaweza kuwa anaumwa na kichwa, unaenda chemist unaitisha dawa ya kichwa, utapatiwa painkillers ya kumanage hiyo headache. Lakini huenda shida yako ni high blood pressure, pressure yako imepanda juu inasababisha hiyo symptom ya kuumwa na kichwa. So ukipimwa ni vizuri kwa sababu utajua what is the cause of those symptoms ambazo unahisi kwa mwili wako. Yes.
Kwa hivyo umuhimu wa kupimwa, hata Esther Samulia anaweza tuelezea kidogo, sababu amefanya kazi na hii BF SUMA na mimi pia niko hapo. Kwa hivyo hata mkituhitaji namba tutapatiana. Esther Samulia, uko na ujuzi kidogo ya hii BF SUMA ama mambo na hospitali, so siwaelezee kidogo ili wajijue.
Okay, mi nitaelezea watu ni vyema mtu akae akijua afya yake ya mwili ilivyo. Kuta daktari, daktari akupime, jua ile shida uko nayo kwa mwili, chapana nayo mapema, wacha kugojea ugonjwa idevelop kwa mwili yako. Juu utapata kutoa ule ugonjwa, utatumia pesa nyingi sana na hata ukitumia madawa hautapona. Juu ugonjwa imeenea sana. Jijue vizuri, wacha kukaa hivyo kama hujui vile ulivyo, jua shida yenye uko nayo, chapana nayo mapema, ndivyo uishi ukiwa tu salama. Okay. Naeza peana namba yangu ya simu na ukitaka kujua zaidi kuhusu BF SUMA, unaweza tu ukanipigia, naweza nikakuelekeza kule, ufike kule, ndivyo ujue zaidi. 0723 173 861, 0723 173 861. Utanipata. Acha nipee Dr. Ann, pia yeye atapeana namba yake akielekezwa na Wanaivasha TV.
Okay, asante sana Esther Samulia, umepatiana namba, umesema tuko pale Nairobi. Hata Ann atapatiana namba labda kama hakuna shida, halafu awaelezee mahali mtatupata sisi kama BF SUMA. Kwa hivyo na msisahau hii ni Wanaivasha TV. Ukifika pale YouTube subscribe, ushare na ulike na utabarikiwa. Ann, peana namba yako na uongee kidogo.
Okay, BF SUMA tunapatikana Nairobi, Kenyatta Avenue. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mimi kwa nambari 0711 687 589 kwa maelezo zaidi.
Asante sana. Nimesikia watu wakisema hizi dawa ziko sawa sana, zinasaidia. Kwa hivyo watu msiogope kukuja pale BF SUMA, na mlisema headquarter ni Nairobi, si ni kweli? Ni America.
Ya kampuni ya America from USA.
Ya America. Kwa hivyo sio watu hivi hivi, ni watu wanakupima vizuri, unapimwa vizuri, unapatiwa namba ambazo, unapatiwa dawa ambazo utapona na unafuatilia, sababu kuna watu wanaachia katikati. Haya, kuna watu wanaachia katikati kukunywa dawa, utawaambiaje? Si waambie kitu ndio wasaidike.
Kwa madawa huwezi ukajitibu ukasema umesaidika kama umekunywa half dose, kwa sababu mwili, especially when it comes to supplement, mwili haijapata zile nutrition unahitaji. Kwa hivyo ukipata dawa, nunua zote zenye daktari amekuandikia, nunua the full dose.
Hivyo ndio utaweza kusaidika. Ukinunua nusu, hakuna msaada yenye utapata. Ni vizuri kumaliza dose. Asante.
Asante sana. Kwa hivyo ukiandikiwa dose unafaa kunywa iishe ndio upone, sababu ukikunywa nusu utasema hizo dawa sio mzuri. Esther Samulia, wewe ndio utatufungia. Siongei sana maana mimi ndio dereva leo, siongei sana, kwa hivyo ndio maana sina maneno mingi. Kwa hivyo Esther Samulia, karibu sana, useme sasa wewe ndio utafunga na uambie kuhusu hata hiyo kukunywa dawa nusu, vile mumeona watu hawasaidiki wakikunywa nusu. Okay, hata akisaidika labda hasaidiki mpaka mwisho. Karibu sana, na hii ni Wanaivasha TV, msisahau kusubscribe.
Okay. Watazamaji wa Wanaivasha TV, mtu akipewa dawa na daktari ni vizuri kumaliza dose. Maliza dose ndivyo upate nini? Upate afya nzuri kwa mwili. Ukikunywa half dose, jua hizo dawa hazitaweza kumaliza ile shida yenye ulikuwa nazo. Ukipewa dose na daktari, imalizie. Upelekane vizuri na daktari. Hii ni ya Wanaivasha TV. Kuna nyimbo hapo pia za Wanaivasha, unaweza ukawatch. Usisahau kumsubscribe, ulike na hata ushare na utabarikiwa. Tuonane next time. Bye.